Si mzuri. Tunaomba benchi ile ya jana, kama mtu mwenye alikuwa na benchi ya jana atuletee, na kameza kadogo ya kusomea, tuweke vitabu ili tuweze mwalimu aweze akisoma comfortable, akikuwa ako vizuri. Tunaomba benchi na meza moja. Kama uko unasikia sauti hii, tuletee, tusaidie ili tuweze kutangaza maneno ya Mwenyezi Mungu. Naam. Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim wala dhalin.
Amin.
Naomba Mwalimu Adel usimame, ukichukua kamera usikae chini. Naam, simama, nataka usimame uchukue kamera vizuri.
Mimi siwezi simama. Mugano.
Idrisi, uje msaidia tafadhali kunishikia. Stadi tuliwacha huko sehemu za Githurai, kesho tutaenda kuleta inshallah. Naam, tunaanza. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye Uislamu tunamwabudu ako vipi? Nisomee Qur'ani sura ya pili aya ya 163, kitabu cha Qur'ani ambacho Uislamu tunatumia katika mahubiri ama kuabudu, tunatumia Qur'ani. Qur'ani inatufundishaje? Huyu Mungu mwenye tunamwabudu wako wangapi? Twende mwalimu.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha ndogo ndogo.
Inasema, na Mungu wenu
Inasema nini? Teremka. Na Mungu wetu sisi Uislamu Ni Mungu mmoja.
ni Mungu mmoja. Inasema hakuna anayestahili kuabudiwa
Naam, sisi tunaambiwa na Qur'ani hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa ila ila yeye tu,
ila yeye, ambaye mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa
ambaye mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa
na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Zote mneemeshaji ni yeye.
Zote Kweli yeye Mungu. Mwanadamu yoyote ama kiumbe yoyote ambayo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu kinafaa kitegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kuna watu watakuja wakuwe na kauli ingine different. Mwenyezi Mungu anasema nini? Sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya nne.
Qurani 16 sura ya kwanza.
18.
18.
Naam.
18 aya ya kwanza.
Hadi ya nne.
Hii inasema, nasoma kama ilivyoandikwa Qurani 10.
Naam. Teremka.
Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu
Fasta fasta. Sifa zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu
ambaye amemteremshia mja wake
ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki,
kitabu hiki cha Qur'ani, wala
wala hakukifanyia kuwa upongo.
Hakukufanyia hii Qur'ani upongo. Upongo maana yake haina tatizo yoyote ama haina uongo yoyote. Hii kitabu kiko kilini. Vile Mwenyezi Mungu anasemaje? Komea hapo, usifunike. Enda Qur'ani 2:1.
Qurani 2:1.
2:2 Qur'ani.
2:2.
Naam.
Hii inasema,
Hii kitabu kinajijibu hivi vile Mwenyezi Mungu amekiteremsha, hakina upongo kweli.
Inasema
2:2. Hiki Qur'ani, hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu
ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
hakina shaka ndani yake,
Ni uongofu, ni uongozi wa mchao Mwenyezi Mungu.
ni uongozi, na ni uongozi Uongozi wenye wanamcha Mwenyezi Mungu. Hii kitabu, ukitaka kitabu chenye kitakuongoza kuongofu wa Mwenyezi Mungu, Kinyume na Qur'ani utakuwa umeasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mteremka
Na kiwape habari njema,
na kiwape habari njema. Kwanza kinaonya watu ambao wametoka katika sheria za Mwenyezi Mungu, ama wamemwacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, wamepotea, wameasi. Kinawaonya kwanza, kisha wale wenye wanampata Mwenyezi Mungu ama wanapata hii kitabu pia kinawaongoza. Naam, naam,
inasema na kiwape habari njema
kinawapa habari njema
wale waaminio ambao
ambao wanaamini hii Qur'ani, kinawapa habari njema
wanafanya vitendo vizuri,
na ufanya vitendo vizuri,
ya kwamba watapata malipo mema.
ya kwamba watapata mwishowe. Kwa sababu nini? Ukipata hii Qur'ani kisha ya kwanza na ukapata mionendo ya Mwenyezi Mungu ambaye alipatia manabii wote kuanzia kwa Adam hadi kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawapata wote maneno yenye walisema, wakisema tumwabudu Mungu hivi, na wewe unatekeleza. Wakisema twende kuhiji, wewe unaenda kuhiji. Wakisema tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wewe unafunga. Hiyo ndio mwongozo wa Qur'ani, inafundisha watu wote, sio mtu mmoja ama Uislamu, watu wote. Wewe ukasema uko katika mwongozo, ujue kitabu yenye inafaa ikusaidie kuguide wewe ni Qur'ani peke yake. Hakuna kitabu kingine ambaye inaweza kuongoza mwelekeo mzuri ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inasema wakae humo katika malipo hayo milele.
Naam, wakae humo malipo. Sasa ukipata mwongozo wa Qur'ani kuna malipo. Malipo gani? 40 40 Qur'ani.
Qurani 40 40.
Usifunge hapo. Enda 40 40 Qur'ani, fasta fasta.
40 ni 40 Qurani
Hamna muda, hamna muda.
inasema kwa yakini
Naam, ukikapata hii Qur'ani vizuri, ukaiamini Qur'ani, ukapata hivyo, siku ya mwisho sasa, ukishamaliza maneno ya dunia ya mwisho sasa utapata nini?
inasema afanyaye ubaya,
Naam, kwanza Mwenyezi Mungu anakupatia sheria, afanyaye ubaya, wewe fanya ubaya yote, malipo yako ni nini?
afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Utalipa sawa na uovu wako.
na afanyaye wema
Wewe ukafanya wema, ukikuwa duniani ukafanya wema yote, ukapata vile Mwenyezi Mungu anataka, ukikuwa sharti ukuwe nani?
akiwa mwanaume au mwanamke, mwanaume au mwanamke, na naye ni Muislamu.
Naam, naam, naye ni nani? Yaani ukikuwa mwanaume ama mwanamke na sharti ukuwe Muislamu. Yaani Muislamu ni Kiarabu, katika Kiswahili sanifu ni kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu first, ama kutii maneno ya Mwenyezi Mungu, ama kufata sheria za Mwenyezi Mungu. Yaani kwa Kiarabu ni Islam, kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, yaani ukifata maagizo ya Mwenyezi Mungu na sharti umepata maagizo ya Mwenyezi Mungu utalipwa nini?
Inasema basi hao wataingia peponi.
Naam, basi hao wote wenye watatii watapata maagizo ya Allah ya Mwenyezi Mungu, wataingia peponi, yani paradise. Endelea aya ya 18.
Hii 18 inasema aya yake ni ya nne, inasema na kiwaonye wale wanaosema, na kiwaonye
Naam, na kiwaonye ati Qurani yawaonya wale ambao wanasema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu wewe ukasema tu Mungu ako na mtoto, basi umetoka katika akhlaki ya Mwenyezi Mungu, yaani tabia ya Mwenyezi Mungu, umevuka mpaka, kwa sababu njia ya Mwenyezi Mungu ni mbili, ya kuenda paradise, yani paradiso peponi, na ingine inaenda motoni. Wewe ukakataa ama ukasema Mungu ako na mtoto tu, wewe mwenyewe mwanadamu, ama ukikuwa Miongoni mwa majini, kwa sababu viumbe viwili ndio vilivyopatiwa jukumu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hizi ni viumbe viwili, malaika, majini na wanadamu hapa duniani, kwa sababu tunaishi hapa duniani. Sisi hiyo viumbe viwili vimechaguliwa na Mwenyezi Mungu viweze kumfanyia ibada. Lakini watu watajiuliza kwa nini tumetaja majini? Mbona Uislamu wanapata majini? Sisi hatufuati majini. Lakini Mwenyezi Mungu ametupatia katika habari katika hii Qur'ani, na siendi huko. Majini ni kiumbe ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliumba, lakini majini wanatuona na sisi hatuwezi kuwaona. Mungu ndiye akaweka hivyo. Usiniulize hapa swali. Pia malaika, tunajua malaika wako, lakini hatuwaoni, lakini hao wanatuona, lakini wameumbwa na Mwenyezi Mungu, tuamini hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu anatufundisha katika Qur'ani 2, usifunike hapo, katika Qur'ani 2:285. Hiyo ni tauhid, somo ya kipekee ya Mwenyezi Mungu. Tunaelimisha mbele ya watu, watu wafahamu Qur'ani. Sisi Waislamu tunakuwa katika msikiti, hatufikishi maneno haya kwa bado mbele ya watu ya umma, watu wamjue Mtume, na kesho mtazungumzia kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni tauhidi ya Mwenyezi Mungu, tumjue Mungu kwanza, kesho tumjue huyu nabii wa mwisho alikuwaje.
Inasema Mtume ameamini
Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye alipatiwa hii Qur'ani, yani ameteremshwa na Qur'ani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akaambiwa nini?
Ameamini
Kwanza Mtume Muhammad ameamini,
yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake,
yani ameteremshwa kwake Qur'ani, anaiamini.
Na
Na Waislamu pia, sisi Waislamu wenye tunapata Qur'ani,
Waislamu pia wanaamini hayo,
tunaamini hii Qur'ani. Ni Muislamu akijitokeza akisema aamini Qur'ani, atakuwa si Muislamu. Twende mwalimu.
Inasema wote wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Naam, wote Umeruka rudi juu.
Inasema Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia waamini hayo.
Naam, Mtume na Na wote
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu
tumemwamini Mwenyezi Mungu. Ulikuwa umeruka hiyo.
Na malaika wake,
Na malaika. Kitu ya pili, tunamwamini Mwenyezi Mungu, kisha tunaamini malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu wako, tunaamini. Tuendelee.
Na vitabu vyake,
Na tunaamini vitabu kuanzia kwa Torati, Zaburi, Injili na hii Qur'ani. Vitabu ni nne vya Mwenyezi Mungu, tunaamini sisi Uislamu. Na mteremka na mitume wote kuanzia kwa Nabii Adam mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaamini sisi Uislamu.
na mitume yake,
Na endelea.
Na hawa Waislamu
Na haya Uislamu
na mitume husema,
tunasema nini?
Hatutofautishi,
Sisi hatubagui nabii yoyote, ama tunasema jini hajaumbwa na Mwenyezi Mungu tukabagua. Ile ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hata kama ioni uamini, kwa sababu vitabu vinatuambia nini? Tuamini. Wako wameumba, wamewaumba wafanye ibada kama sisi wanadamu. Tujue ni viumbe ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, lakini usishirike na viumbe kama hizo. Ndio naona katika ukiona mabango zimewekwa katika posti, mganga wa kienyeji anaitwa Dr. Ali kutoka Zanzibar. Hiyo usimfuate, utakuwa unaingia katika ushirikina ambao Mwenyezi Mungu anasema katika upotovu. Usiamini hayo, amini Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo ndio nafaa kuaminiwa, yule aliye mmoja, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Hii inasema
Enda kwa ile aya 18 ya 4,
ile ya 18 ya 4 inasema Wao hawana ujuzi,
malizia. Hao hao wenye wanasema Mungu ako na mtoto hawana ujuzi kwanza,
hawana
Mungu, na Mwenyezi Mungu mitume ndio wanapatiwa habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wafundishe wanadamu waweze kuelewa Mungu ako vipi, Mungu anataka nini, tufanye nini, na sisi ndio tuweze kufata vitabu, ndio tujue manabii walikuja na nini, vitabu viweze kuvutia katika njia ya Mwenyezi Mungu, tuweze kufaulu kuingia katika paradisi ya Mwenyezi Mungu. Je, huyu Mwenyezi Mungu ukikanusha Mwenyezi Mungu pahali pako ni wapi? Nisomee Qur'ani 9:30.
Qur'ani ni 9:30.
Naam.
Hii inasema
Mwenyezi Mungu alikuwa anawajua hao kitambo, sio sahi. Ni wenye kuwaza tutapata na hawa twende.
Na Mayahudi wanasema,
Kwanza watu wa kwanza Mwenyezi Mungu aliokuwa amewapenda wale Wayahudi ambao walikuwa wamekombolewa kwa huko Misri kwa nyumba ya utumwa. Mwenyezi Mungu akawabariki Waisraeli, kuwabariki sana kama vile kuku inachunga vifaranga. Mvua ikinyesha kuku itanyeshewa, lakini vifaranga yaani inajificha katika mabawa ya kuku. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alikuwa amechunga wana wa Israeli. Wale wana wa Israeli walikuwa wamemkufuru Mungu, akasema nini?
Na Mayahudi wanasema, Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Mayahudi wanasema nini? Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Na Wakristo wanasema,
Kwanza Mayahudi walitangulia wakasema kulikuwa na mchaji alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu Uzairi, wakaona huyu anaweza kuwa Mungu kwa sababu anamtii Mungu. Lakini Mungu akawaambiaje? Si nyinyi tu, kuna wengine watakuja wakajiita nani? Tuendelee mwalimu.
Na Wakristo wanasema,
Wengine wakakuja grupu ya pili wakasema nini?
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Masihi yaani Masihi Isa bin Mariamu, yaani Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wakakuwa watu kundi ya pili yenye imekufuru kwa Mwenyezi Mungu, wakaita Masihi Yesu, yaani wakamwita mwana wa Mwenyezi Mungu. Nini? Teremka.
Hayo ndiyo wanayasema kwa vinywa vyao.
Hayo Kweli wanasema kwa vinywa yao. Ukiwaambia lete andiko ambayo inasema inanukuu kwamba katika Biblia, na mtu akitoa andiko moja tu, na mimi nikienda mahali lazima nifundishe tauhidi ya Uislamu, alafu niulize swali moja, kama mtu ako hapa kuanzia Biblia Mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana 22 alitolea andiko moja kwamba Yesu anasema mimi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, mimi nitarudi katika Ukristo. Na hapa saa hii leo Yesu aseme, sio mtu amsemee ama mtu mwingine amsemee. Yesu alituma, ni mtume tunajua, na sisi tutakupatia andiko hapo kwa Biblia, kwa Qur'ani, vitabu ya Mwenyezi Mungu tunakutolea. Yesu ni mtume, alitumwa na Mwenyezi Mungu kwa Bani Israeli kabila 12, na pia akichagua wanafunzi hakuchagua hata Mkenya hata mmoja, wala hakuchagua Mganda mmoja, wala hakuchagua mzungu Mwitaliano mmoja, hakuna. Wote walikuwa wana wa Israeli, Wayahudi peke yao. Wanafunzi 12 wametaja katika Biblia. Hakuna Mkenya, hakuna Mtanzania, hakuna Msouth Africa, hakuna hapo. Kama unasema yuko, unitolee hapa kwanza. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, aseme tu hivyo, ama aseme mimi ni Mkristo na kashiriki kanisa hivi hii, kama ni Katoliki tuambie. Hiyo andiko vile tu ndio natoa katika mada hii ya tauhidi. Na endelea.
Inasema
Wakristo nao wakasema hayo
hayo ndiyo wanayosema kwa vinywa vyao Kuyapima,
kweli. Ukienda katika makanisa yao ama manyumba yenye wanafanyia ibada, wanatamka tu, wanasema mwimbieni mwana wa Mungu, Mungu ni Sayuni. Wanaimba, wanadansi. Hakuna Yesu aliimba, hakuna penye alidansi kudansia Mungu, na hakuna mtume yeyote alikuja dunia na akadansia Mungu katika nyumba ya ibada. Kama iko andiko, akuja nimtolee hapa.
Na kuyapima, wanayaiga maneno
Hawapimi kwa sababu hiyo maneno ni makuu.
Unamsingizia, hakuna haya, na hata huipimi hiyo maneno yenye nasema, huielewi, utatiwa motoni, kwa sababu kama huna andiko ambaye inasema Yesu ni mwana wa Mungu, ujue uko hatarini. Siku ya mwisho utaulizwa ulitoa wapi, nani akakufundisha, na mtume gani alifundisha Mungu ako na mtoto, utajibu nini? Kwa sababu sisi tunasoma maandiko tuliyapata Qurani, tulipata Biblia, tukizaliwa tulipata vitabu zote za Mwenyezi Mungu ziko. Tuambie iko wapi andiko? Na endelea mwalimu.
Wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Wanaiga maneno Wanaiga maneno ya kufuru, wale walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kama Warumi, wakachukua miungu zao ndio wakatengeneza miaka na wakatengeneza miezi. Na hii uwanja nitakuja kutoa mwezi wa Januari hakuna katika Biblia, mwezi wa Februari hakuna katika Biblia, mwezi wa Machi hakuna katika Biblia, mwezi wa Mei mpaka Disemba haimo katika Biblia. Na kama hivyo ukuje nionyeshe miaka yenye ya hijra, kalenda ya hijra ya bwana wetu Mtume Muhammad iko katika Biblia, katika Qur'ani. Miezi ya Abibu, wakati wa Nabii Musa alipatia Torati. Ukileta Torati original miezi yake ilikuwa, ukileta Injili original utapata miezi ambayo Isa alikuwa anatumia, yaani Yesu. Ukileta Zaburi, Zaburi alipatiwa miezi yao walikuwa wanafuata, na Qur'ani ikakuja na miezi yao ya kuanzia Muharram mpaka Dhulhijja, zote zimetaja katika Qur'ani na sisi tunafuata. Ndio unasikia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9. Mwenyezi Mungu anasema tufunge, na kweli sisi wote Uislamu dunia mzima tunafunga mwezi wa Ramadhani, inaitwa mwezi wa 9. Ukisoma katika Torati utapata mwezi ya adhabu ilikuwa inafunga wakati wa Musa, alifunga siku 40. Utakuta mtu anakuelezea Muislamu nyinyi hamfungi siku 40. Wewe umeona katika kalenda, hata Gregorian calendar umeshaona ikifika 40, siku 40. Hata ukiangalia hii mwezi, wewe andika mwezi, anza kuhesabu siku ya kwanza hadi mwezi inakaa siku 30 ama 29 inaisha, mwezi ingine inaanza kuandama mpya, na sisi tunaanza kuhesabu hivyo kufuatia na mwezi yenye na Mwenyezi Mungu aliumba. Naam, tunamalizia, ngoja tumalizie mwalimu, nisomee Qur'ani aya ya 112 ndio niitishe maswali. Aya ya kwanza sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4.
Inasema, sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Naam. Sema, Sisi tunaambia tuseme kul, yani analazimishia Muhammad atuambie sisi tuseme nini?
Yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Tuseme kwanza, sisi tunaamini Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu tu,
Mwenyezi Mungu tu
ndiye anayestahili kukusudiwa,
na huyu Mungu mwenye tunaamini sisi Waislamu ndiye anayestahili kusubiriwa na viumbe vyake vyote, Mwenyezi Mungu. Naam.
Na viumbe vyake vyote wa kuabudiwa na kuombwa.
Naam. Kitu ya kwanza ni kumwabudu, na kuabudu ni kuweka kichwa yako chini, vile Musa, manabii wote wamesujudu, na nitatoa katika Qur'ani siku ingine, siku ya ibada, somo ya ibada tutafundisha hapa hadharani. Naam, tuendelee mwalimu.
Inasema, na viumbe vyake kwa kumwomba
Naam. Na kuomba, na sisi tunaomba Mungu
na kumtegemea.
Kuna kitu ya sharti ya kwanza watu hawajui. Kuna kuabudu na kuomba, ni vitu mbili different. Kuabudu ni kumwekea vitendo, kumwabudu ni kuweka kichwa yako chini hivi na hivi, na kuomba, ukishaabudu Kisha unaomba, kwa sababu kila mtu hapa vile tunakaa, kila mtu ako na shida yake. Unaomba kulingana na shida yako. Endelea mwalimu.
Inasema hakuzaa,
Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia huyu Mungu mwenye tunamwabudu sisi Uislamu hajazaa
wala hakuzaliwa.
wala hakuzaliwa. Kweli Mungu, kwa sababu kenye kinazaliwa kinaonekana. Wewe niambia ati kitu fulani kimezaa ama malaika amezaa, wewe umemuona aje? Umemuona wapi? Ni nani ameshaona malaika amekuja na maumbile ya Mwenyezi Mungu ameumba, ama ameshaona jini ukaona akazaa, amezaliwa wapi? Kwa sababu chenye kinazaliwa lazima kionekane, ndio tuone kweli hiki kimezaliwa katika hospitali fulani na hii imezaliwa katika nyumba fulani, ndio kikuwa kimezaliwa, tumeshuhudia na macho, tumekiona. Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Inasema wala hana anayefanana naye,
Naam, wala Mungu ambaye tunaabudu sisi Waislamu hafanani na kiumbe yoyote. Mungu hafanani na viumbe vyake,
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
hafanani na kiumbe yake yoyote. Akifanana, Mungu akifanana na viumbe vyake, utakuwa umemdunisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mmoja aliye mbinguni peke yake, mbingu ya arshi, amekaa katika kiti yake ya enzi. Yeye ni spirit, haonekani. Naam, naomba Waislamu wabebe mikono juu.
Unajua maana ya sinagogi?
Sinagogi ni kama kanisa.
Ni kama kanisa. Mimi nasema si hivyo. Sinagogi kama soko tu la mama mboga. Mimi nasema ni kama soko ya mama mboga. Sasa wewe na mimi na Biblia, nani kweli?
Kwa nini? Biblia ndio inasema kweli
Asante. Kwa hiyo Biblia ikinionya mimi ikanirekebisha, nisikatae. Na wewe uliosema sinagogi ni nini?
ni kama kanisa.
Ni kama kanisa. Ikikurekebisha na wewe usifanyeje? Usikatae. Tumeweka mkataba. Soma andiko sasa tukubaliane. Twende. Mpe maiki akusomee. Ehe. Soma sinagogi maana yake nini?
Sinagogi.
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 Ehe.
Nasema kama ilivyoandikwa, maana imeandikwa tuisome.
Vile vile imeandikwa. Ehe.
Inasema sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Mpe sasa.
Anayo.
Mimi nilikosea. Naomba radhi. Mimi nilikosea, nimesema sinagogi naona ni soko la mboga. Na wewe mwenzangu umekosea ukasema sinagogi ni kama kanisa. Biblia inakuja kutuweka wazi sote wawili. Tumeenda long. Inasema sinagogi ni nini?
Ni kama msikiti.
Rudia tena, rudia tena. Kukataa hapo hamna. Twende.
Inasema sinagogi, msikiti, msikiti, msikiti
Wa Wayahudi. Sasa baada ya mimi kukosea, nikaomba radhi, nimekosea.
anayo.
Na wewe mwenzangu kumbe umekosea. Si ni kweli? Biblia ikaturekebisha wote wawili, ikatuambia sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Tukatae ama tukubali?
Nimekubali.
Umekubali. Na tumekubaliana wewe na mimi, wanaoingia msikitini ni watu gani?
Waislamu,
Na Yesu anafanyia ibada zake wapi?
sinagogi, msikiti.
Ambayo ni dini yake gani?
Atatuambia
Atatuambia mwenyewe. Anza 14 tuambie. Twende. Twende 14 anzia. Ndio.
Luka yenyewe 4:14.
Tuanzie 14.
Tuanzie ni 14 yake. Sadaka inasema hivi.
Wewe nilikuwa nimeweka kiporo hiyo. Nilikuwa nimeanza 16 Nikajua atakataa hiyo nipande juu.
Kabisa. Sana.
Ndio napanda hivyo. Twende sasa.
Inasema Yesu.
Nani?
Yesu.
Mpe kwanza. Nani huyo?
Yesu.
Unamkubali Yesu?
Yesu mimi nakukubali kabisa.
Kabisa. Mpe sasa asome. Twende.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Asante.
Akaenda Galilaya.
Ndio.
Habari zake zikaenea katika nchi zote na kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi.
Yesu ndio Mpe sasa.
Anayo.
Ushamuona shekhe akifundisha kanisani?
Ah ah.
Ushamuona pasta akienda kufundisha msikitini?
Ah ah.
Mashehe wanafundishia wapi?
Huku nje.
Mashehe wanatoa elimu yao wapi?
Msikitini.
Kwa sababu wao ni
Waislamu.
Asante. Na wachungaji wanafundishia wapi?
Kanisani, lakini bado wanafanyaga injili Wanafanyaga injili.
Mpaka nje, sawa. Kwa sababu wanafundishia kanisani, kwa sababu wao
Ni mapasta.
ni mapasta. Yesu anafundishia wapi?
Islamuni huku nje.
Kwa sababu yeye ni
Muislamu.
Kumbe Yesu nani? Malizia tu, usinione. Malizia tu, Yesu ni nani?
Sijakubali bado.
Wewe hujakubali. Sasa wewe usingekubali hayo. Sasa nataka nikuonyeshe kitendo kimoja. Hebu Qur'ani sura ya 5 aya ya 6. Niyapiganishe maandiko sasa uone. 5:6 Qur'ani.
5:6 Suratul Maida. 5 aya yake ni ya 6.
Yaani tunafundisha kidogo kidogo tu. Yaani huyu sasa kuanzia leo ashapata mashaka Hata kama sikubali hapa, lakini akienda kwa plot asema yale niliyoambiwa pale.
sana.
Kama kweli shehe anafundishia msikitini Yesu msikitini, bila shaka yule Muislamu hata lala ulio unajua.
sana.
Wewe ushaingia shaka huo. Twende sasa.
5:6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu, na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu
Qur'ani ndio ndio asante, maliza, mpake,
na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba.
ndio, Imetosha. Hebu mpe maiki.
Anayo.
Umesikiliza vizuri aya ya Qur'ani?
Nimesikilia.
Ushawahi waona Waislamu wakishika maji?
Wakishika maji?
Wakitawadha?
Wakitawadha sawa.
Ushawahi waona?
Sawa.
Kabisa.
Kabisa.
Wanaosha nini kama ushawaona?
Si nimekaa nao naona.
Hebu rudia tena aya. Nataka niyapiganishe maandiko hapo. Twende
sana. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu.
ndio, Nyuso zimetajwa. Twende.
Na mikono yenu,
na mikono imetajwa. Twende ndio,
mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu,
mpake,
na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Anayo.
Umeshawahi Waislamu wakishika maji?
Wanashikaga maji, wanaosha uso, mkono, miguu hiyo kila kitu,
ndio, na miguu, kwa sababu wao ni Waislamu, si ndio? Kwa hiyo kumbe Muislamu akitaka kusali ni lazima aoshe viungo, si kweli? Unakubali hilo?
Hiyo nimekubali.
Lingine hilo kataa.
Ingine
Yohana 13.
Ngoja tu tumalizie kitu alafu niulize. Mpe hiyo 13:5 kitabu cha Yohana.
15:3.
13:5 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Tumeweka mikataba kukataana hamna. Twende.
13:5.
13:5 Yohana.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli.
ndio, Asante.
Akaanza kuwatawala wanafunzi wake miguu. Inasema akaanza kuwatawala wanafunzi wake miguu.
ndio, Asante.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichokifunga.
Asante.
Hivyo iwaja.
Hebu mpe mzee wetu kiti. Mzee wetu apate kiti. Huyo anaangalia wewe. Tusogeane kidogo. Tusogeane tu akae. Anaenda sawa. Sawa sawa. Ndio. Hivyo
inasema hivyo iwaja Simioni Petro. Hivyo iwaja Simioni Petro.
Ndio.
Huyo akamwambia Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Bwana, Kuna kitendo kimetajwa hapo. Tena Qur'ani haijakitaja kama kutawadha. Qur'ani inasema enyi mlioamini, mnapotaka kusali osheni nyuso zenu, osheni mikono yenu. Lakini Biblia ikaja kuliweka wazi
kabisa.
Hebu endelea na aya.
Inasema wewe wanitawadha miguu mimi?
ndio, Wewe unanitawadha miguu yangu mimi?
Yesu akajibu akamwambia.
Hebu mpe kwanza. Kuna yule anajibu hapo, ni nani?
Sawa.
Ni nani huyo?
Yesu.
Yesu. Mpe endelee.
Inasema Yesu akajibu akamwambia,
ndio, Ninalofanya mimi wewe Petro huwezi kulitambua mpaka nikufanyie.
hujui sasa,
Teremka.
Lakini utalifahamu baadaye.
Lakini Asante.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia Yesu, wewe Yesu, Hutoweza kuitawadha miguu yangu kamwe. Teremka.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha,
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
huna shirika nami.
Mpe sasa.
Anayo.
Unataka ushirika wewe na Bwana Yesu? Nakuuliza tu, unataka ushirika baina yako wewe na Yesu?
Mimi napendaga na shirika yangu na Yesu.
Narudia tena, unataka ushirika baina yako wewe na Yesu?
Sana.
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 Mpe sasa amalize, twende. Ehe, twende.
Inasema Una shirika nami.
Ndio. Ndio.
Petro, Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu, na kichwa changu pia,
Naam. Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu, na kichwa changu pia.
Inaendelea inasema, Na kichwa changu pia.
Ndio. Na Yesu akamwambia, na hana haja,
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawadha miguu.
Mpe.
Anaye.
Nataka usinionee, tuzungumze ukweli. Jua inawaka. Yesu anawafundisha watu kufanya nini hapa?
Kutawadha.
Kati ya Waislamu na Wakristo wakina nani hutawadha?
Sisi wote.
Kati ya Waislamu, usio ukiongea kitu uogope Mungu na ujue kuna siku utakuja kuulizwa. Kati ya Waislamu na Wakristo wakina nani hutawadha?
Sana sana Waislamu.
Sio sana sana, weka maneno vizuri, yasimame kwa mtindo mzuri. Kati ya Waislamu na Wakristo nani hutawadha?
Waislamu.
Asante. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kufanya nini?
Kutawadha.
Kwa sababu yeye ni nani?
Muislamu.
Kwa sababu yeye ni Kumbe Yesu ni nani?
Muislamu. Na alisulubishwa kwa nini?
Nani alimsulubisha Yesu? Kaka nikusalimie, hata kama ni Muislamu, kuja kidogo nikusalimie. Wewe nikusalimie hata kama ni Muislamu. Kuna kitu nataka unionyeshe, kuja tu. Anasema alisulubishwa kwa nini? Nani kakwambieni Yesu kasulubishwa?
Sababu ya dhambi zetu.
Nani kakwambieni Yesu kasulubishwa?
Alisulubishwa.
Na nani?
Si alisulubishwa, tunaonaga alisulubishwa.
Na nani walimsulubisha Yesu?
Si ni watu kama sisi.
Sio kweli.
Alisulubishwa.
Nasema sio kweli. Hicho kitendo hakikumfanyikia Yesu, na Yesu hakusulubishwa, isipokuwa kulikuwa na ujanja tu ya watu kutengeneza uongo, na uongo ukafanana na kweli, na watu wakaingia box wakaamini Yesu kasulubishwa. Yesu hakuwahi kufika msalabani.
Hiyo nimekataa.
Hiyo umekataa. Mpe huyo kitabu cha Mathayo.
Mathayo 27.
27. Wewe anzia 62 nikuonyeshe kitu.
Nianzie 60 na ngapi?
62. Mathayo.
27 62.
62 nikuonyeshe kitu.
Inasema, Hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja, Yule mjanja
Ndio. Na Ndio. Na wakasema, Bwana, na nani? anayo. Huyo mjanja unamjua?
Mjanja ni huyo ndio nataka kujua mjanja sasa.
Huyo mjanja unamjua?
Mjanja ndio nataka kujua.
Humjui? Mpaka hapo hujui mjanja ni nani?
Naomba Mathayo, uniambie Mathayo.
Hebu rudia tena, rudia tena, rudia tena, twende.
Inasema, Hata siku ya pili ndio iliyo baada ya maandalio.
Ndio. Wewe anzia 61 ama 60.
Nianzie 60.
Apate raha duniani huyo.
Inasema, Akauweka katika bakuli lake jipya, alilokuwa amelichonga mwambani.
Ndio. Asante. Asante.
Akavingirisha jiwe kubwa mbele ya malango kaburini.
Ndio.
Akaenda zake. Na pale walipokuwako Maria Magdalene, na Mariamu yule wa pili, wameketi Kuelekea kaburi hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, kwa kuwa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika.
Asante. Na Ehe, ndio. Ehe, mpe, mpe.
Anayo.
Kaburi la nani hilo?
Wamesema Mariamu huyu wa pili, Mariamu.
Nasema hilo kaburi linalozungumzwa hapo la nani?
Si ni Mariamu?
Kaburi la nani hilo?
Wakasema ule mjanja.
Ah, twende sasa, utamjua tu. Soma tena. Ehe, ndio.
Inasema hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, kwa kuwa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika Pilato,
Ehe, na ehe, wakamkusanyikia Pilato, ndio.
wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja
Wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema
alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka.
ehe, ndio mpe. Nani huyo?
Anayo.
Ni Pilato.
Nani huyo atafufuka siku ya tatu?
Mimi sijasikia pale Yesu.
Hujamsikia? Mpe amalize. Yaani hata ukikimbia hapo utajua tu. Twende sasa. Ehe, ndio.
Inasema acha nifike hapo. Inasema basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu.
Basi ehe, mpe sasa. Kaburi la nani lilindwe? Kataa tena. Kaburi la nani natakiwa lifanyiwe ulinzi hapo?
Ya ule mjanja.
Nani huyo?
Ya ule mjanja.
Huyo mjanja nani?
Yesu.
Yesu. Hivi mtu mjanja unaweza muingiza box?
Sasa umesema Yesu tena
Anasema hivi, mjanja unaweza muingiza box? Mtu mjanja, yani mtu ako town, wewe umetoka Nairobi, watu wa ushago waenda kuingiza box, inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Maliza sasa. Ehe, ulikuwa unakimbia useme simjui mjanja, wewe ndio mjanja sasa.
Inasema basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku 3, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho.
Maliza. Ehe, basi asante. Ehe, wakafanyaje? Na kusema kwa nini? Kuna kitendo hapo kimetumika, kinaitwaje?
Hata amevuka uongo.
Mpe arudie tena, mpe arudie tena, mpe arudie. Nini kimetumika hapo?
Inasema na kuwaambia watu amefufuka katika wafu na udanganyifu.
Ehe, ndio. Nini? Mpe, nini kimetumika hapo katika tendo la msalaba?
Udanganyifu.
Udanganyifu. Kwa hiyo kumbe katika kifo cha Yesu imetumika nini?
Udanganyifu.
Asante, mmesetiwa. Sasa kuonyesha kweli mmesetiwa, 27:45 Mathayo, ni kuonyesha wapi mmesetiwa. 27:45 Mathayo.
Inasema basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Twende. Basi tangu saa 6 ehe, hata saa 9 na kama saa 9 mpe, mpe.
Anayo.
Nani anapaza sauti?
Yesu mwenyewe anapaza sauti.
Akiwa hai ama amekufa?
Ako hai sasa hiyo.
Ako hai saa hiyo.
Ako hai.
Mpe sasa. Ehe, ndio,
Inasema kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
ndio, kama saa 9 nini? Eloi, Eloi, kwa nini? Yaani mpe. Anasemea wapi maneno hayo kwa imani yenu?
Anasema Eloi, Eloi, mbona Mungu wangu umeniwacha?
Hiyo maneno anayesema akiwa wapi kwa imani yenu?
Kwa msalaba.
Akiwa kwa msalaba. Kumbe akiwa pale juu ako hai, anamlilia nani?
Mungu.
Anamlilia Mungu.
Anamlilia Mungu.
Unakubaliana na hilo andiko?
Ai.
Unalikubali? Jibu tu kwamba hili silikubali, nikuonyeshe vumbi mahali linatimka. Unakubali andiko hilo?
Nimekubali sasa.
Unalikubali. Sasa kubali hili kitabu cha Matendo ya Mitume 10:39. Nikuonyeshe kwamba kifo kile cha ujanja si cha kweli. Lile tukio halikumfanyikia Bwana Yesu. Sasa sikiliza kauli nyingine hiyo, kubali na hiyo ya pili. 10:39 Matendo.
Ikupelekea.
Wewe utatuambia leo, sisi hatutasema. Twende sasa, ehe.
10:39 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Fanya haraka.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Uyahudi.
Ehe. Mpe. Kuna watu walikuwa mashahidi.
Ametenda pande yote.
Mashahidi unawajua kazi yao.
Mashahidi ni kama mimi na wewe nishikwa uniwekee shahidi.
Ehe. Aha. Kwa hiyo shahidi ni mtu aliyeona. Aliyeona, eh? Twende sasa, ndio. Ehe.
Inasema nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua.
Ehe. Ndio. Na katika Yerusalemu ambaye mpe walimfanyaje?
Mashahidi na wenye walimuua
Ehe. Walifanyaje? Rudia tena, ambaye
Inasema ambaye walimuua wakamtundika mtini.
kisha mpe. Kuna hao wengine, nani huyo?
mtini, wakamtindika mtini.
Nani huyo?
Huyo sikujua nani.
Hukujua ni nani? Sisi tuna shahidi ya mambo yote yaliyotokea Yerusalemu, ambayo walimuua kisha wakampandisha wapi?
Mtini.
Nani huyo?
Si Yesu ndio
Yesu. Kumbe kitendo cha kwanza kilikuwa cha kumfanyaje?
Kumua
Baada ya kufa akapandishwa wapi?
mtini,
Kwa hiyo alienda mtini akiwa amefanyaje?
amekufa.
Na pale katika andiko la 27 analia akisema Eloi Eloi lama sabaktani, akiwa hai ama amekufa?
Hapo amekufa, amekuwa hai,
Kule ako hai na hapa amefanyaje?
amekufa.
Kwani Yesu alikuwa wangapi? Walikuwa wangapi?
Yesu alikuwa mmoja,
Kwa nini aseme mwanzo alimuua kisha wakamtundika mtini? Na kule tunaona aya akilia akisema Eloi Eloi lama sabaktani. Kwa hiyo kule alikuwa amekufa na hapa ako hai, na tukio ni moja. Ndio Biblia inasema udanganyifu wa kwanza utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwisho.
lakini tunajua kabla hajakufa akasulubishwa na kufia kwa msalaba.
Kufia kwa msalaba kwanza ni tatizo hilo kubwa sana. Hebu kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21:22, haraka haraka.
Kumbukumbu la Torati sana.
Tatizo kubwa hilo, ehe. Tatizo kubwa, usiseme maneno hayo tena, mara nyingine usirudie kusema Yesu kafa msalabani. Sikiza vumbi litatimka hapo, mimi najua. Twende, ehe.
Inasema Kumbukumbu la Torati, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti.
Ndio. Ehe. Mtu yule akauawa, nawe unajua kutundikwa juu ya mti
Si kusulubishwa, sulubishwa,
ni kusulubishwa. Kwa hiyo kilichotumika pale ni msalaba, si ni kweli?
msalaba.
Sikiza vumbi likitimka hapo, twende. Ehe.
Inasema mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Ndio. Mzoga wake mtu huyo. Kwa nini? Kwa nini?
Kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ehe. Wewe unasema Yesu kafanyaje?
Amelaaniwa na Mungu tena,
Takbir! Kumbe aliyefikishwa msalabani kafanyweje?
amelaaniwa.
Kwa hiyo Yesu kafikishwa? Itikia tu.
Nimestuka. Yesu alitolewa msalabani nzuri na alistukaga.
Nasema Biblia inasema hivi, ikiwa mtu ametenda dhambi impasaye kufa, mzoga wake usilale usiku kucha juu ya mti, maana utamzika siku hiyo hiyo, kwa maana amelaaniwa na Mungu. Mtu aliyefanywaje?
Amelaaniwa,
Aliyefanywaje?
sulubiwa,
Kwa hiyo Yesu kafanywaje?
sulubiwa.
Kwa hiyo aliyesulubiwa kafanywaje?
Na Yesu alikuwa na dhambi gani?
Hakuwa na dhambi. Nani anakuambia Yesu alikuwa na dhambi? Hakuwa na dhambi, ndio maana hakufanywaje? 3:13 Galatia, haraka haraka, twende hiyo. Ehe, 3:13, uchukue swali ya pasta hapo.
Kitabu ni cha Wagala 3.
3:13, usiseme mara nyingine hivyo.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Ehe, mpe nani Kristo?
Kristo ni Yesu.
Ni Yesu ameokomboa katika laana ya
Torati hiyo ya dhambi.
mtu amalize, twende. Ehe,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
ehe, maliza. Imeandikwaje? Amelaaniwa Nani huyo?
Anaye.
Sasa tumelaaniwa sasa
Sio mimi. Amelaaniwa kila angikwaye juu ya nini?
ya muti.
Kwa hiyo kila aliyefikishwa msalabani kafanywaje?
Lillahi, inna lillahi.
Kuna moja nataka kuuliza.
Kidogo tu tumkaribishe pastor. Kesho tuko mchungaji naye.
Nataka kuuliza tu moja, sababu Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haya. Ndio. Ndio. Ili asipotee. Kabisa.
Sasa tena amekuwa amelaaniwa huyu Yesu.
Sasa hayo maswali ndio nakuachia. Ukafanyie kazi usiku, kesho wewe ukaamka ukawa Muislamu. Mpe pastor.
Anaye.
Mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Kama dawa.
Asante sana. Mimi wanatumia jina maarufu gumu sana. Wewe unakuita nani?
Mwambie akuje huku.
Wewe ungesema kwanza unaitwa nani?
Mimi kwanza niseme naitwa nani? Jina langu gumu. Qur'ani, msemaji? Qur'ani sura ya 19 yake 56.
Nipe jina lako.
Ndio nakupa jina hilo. Yaani mimi bahatishe. Mpe asome hiyo. Qur'ani sura ya 19 aya yake 56.
Badilisha anakuja huku, kuja hivi.
Twende.
Hii Qur'ani 19:56 inasema hivi, nasoma kitabu kisichokuwa na inasema namtaje namtaje Idris.
Ndio. Ehe. Na nani? Mpe. Mimi naitwa Idris.
Kaa huko.
Asante.
Hiyo ndio jina mama alinipa na baba yangu, na nikafurahi liko ndani ya andiko, ndio nikatoa kwa Qur'an.
Aha. Aha.
Wewe unakuita nani?
Naitwa Chalo Mbilo.
Iko kwa Biblia?
Ah.
Asante.
Kwa nini iwe kwa Biblia?
Mbona isiyo kwa Biblia? Kwani wewe unaamini kitabu gani?
Uitanishwi jina lako kwa sababu ya kitabu fulani.
Nimeuliza tu kwa upole. Wewe uliniuliza naitwa nani? Si nilitoa kwa Qur'an.
Ehe.
Na wewe ukasema unaitwa nani?
Mimi nimekuambia naitwa Chalo Mbilo.
Nikauliza liko kwa Biblia.
Nami nikakujibu, mimi sitaki kuitwa jina la kitabu kwa sababu tuliambiwa kama wewe ni Mwafrika na hujapewa jina la kizungu huwezi ukafika mbinguni.
Ndio. Inna lillahi,
Mimi nataka unisikize baba.
na kusikiliza. Nimefurahi.
Nyamaza.
Nimefurahi sana.
Nami nikataka kuthibitisha kwamba hayo ni mauongo ya watu. Mtu kwa jina lake lile alilopewa na mzazi wake linaandikwa mbinguni, na mimi nikasema jina langu litakuwa Chalo Mbilo.
Kwa hiyo jina lako limeandikwa mbinguni.
Baba, tuendelee.
Anauliza, nataka hivi mchungaji, mimi nataka hawa watuelewe na tusiwache njia panda.
Tulikuwa tunasema kufa na lakini kwa sababu ya wakati tuende tu kwa mada ambayo tulikuwa
Ngoja kidogo kichaka. Kwa sababu ya wakati tusianze kudanganya tukasigizia wakati. Ukasema jina lako haliwezi kuandikwa katika kitabu. Jina lako limeandikwa wapi?
Jina langu limeandikwa kwenye kitabu.
Kitabu gani?
Baba, tuende kwa mada, tuende kwa mada. Jina langu na yule ambaye jina lake halitapatikana katika kitabu ajue hata uone ufalme.
Ndio tunauliza mchungaji.
Lakini tuende katika mada, tuende katika mada.
Mchungaji, tusiharibu. Sisi tumesema mimi jina langu limeandikwa kwa kitabu na ndio nikatoa. Sawa bana?
Aha.
Wewe lako limeandikwa wapi?
Mimi langu jina langu limeandikwa kwenye kitabu cha mbinguni.
Andiko. Wewe hukujua naenda wapi?
Baba, nimekuja kwa sababu ya mada. Wacha kunizungusha.
Twende kwa swali. Twende kwa swali.
Nimekuja kwenye mada.
Huko ukiingia hutoki.
Twende kwenye mada.
Twende kwenye mada.
Ndio.
Haya. Wewe jina liandikwa mbinguni.
Kwenye kitabu mbinguni. Andikwa.
Hiyo ni ndoto za mchana. Haya, twende hivyo hivyo.
Kuna shida hapo.
Haya, twende. Swali lako haraka haraka.
Mimi sina swali. Ninataka kukujibu swali ambalo umetoa.
Mimi nimeuliza kitu.
Umeuliza kwamba wakati Yesu Kristo anasema Eli Eli saba lamathani, anamlilia Mungu kama nani? Ukasema tena kwamba Yesu hakufa. Na mimi ninakuja kukujibu. Sawa?
Sawa.
Umesoma katika kitabu cha Mathayo 27.
Ngapi? 27 ngapi kama ulikuwa?
Umesoma 27:46.
Si kweli.
Ndio hiyo.
Ngoja sasa.
Eli Eli lama sabachthani.
Wewe subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo.
Yes.
Mchungaji, uwe mkweli.
Yes. Aha.
Mimi sijatoa andiko la 27:46.
Okay, nimesikia ikisomwa na ulikuwa haukusoma.
Imesikia ikisomwa, mimi subiri. Mimi nilianzia 45.
Ni sawa?
Sema sorry.
Hakuna shida.
Ambia watu sorry.
I'm sorry.
Asante.
Sorry,
Twende 45 sasa.
Haya, wacheni nisome kwa Kiingereza.
Haya, mwalimu wangu Ali anasema amalizie dakika zilizobaki.
Nasoma kwa Kiingereza.
Napenda maiki mzee wangu sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mchungaji, salamu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Asante. Unasema Yesu alifanya nini?
Nilikuwa ninasoma alafu nitakuelezea.
Ndio utanielezea mimi tu, nauliza unasema Yesu alifanya nini?
Nasema Yesu alisulubiwa, akamlilia.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi kwanza?
Akamlilia. Umeniuliza swali moja, wacha kunipeleka peleka hivyo baba. Umeniuliza swali moja, nina masikio, najibu hilo swali.
Aha.
Umesema niseme swali ambalo umesema kwamba Yesu hakufanya nini, hakufa msalabani, na ukasema tena Yesu alikuwa analilia msalabani kwa nini?
Ndio.
Mimi niko hapa kukujibu. 45. Now, from the sixth hour, there was darkness over all the land unto the ninth hour.
Hebu mpe maiki usome andiko.
And about the ninth hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is to say, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Aha. Imeisha.
Some. Nijibu.
Aha.
Jambo la kwanza, hapa Yesu ameshasulubiwa.
Akiwa hai ama amekufa?
Yuko hai.
Vizuri.
Yesu hajalia akipigiliwa misumari.
Twende taratibu tu.
Mimi ninaenda taratibu.
Kwa hivyo Yesu yuko msalabani anasema Baba amefanya nini?
Ngoja, ninakuelezea baba, wacha maswali mengi. Ninaenda pole pole. Yesu hajalia akisulubiwa.
Mpe, mpe.
Yesu hakulia akitobolewa.
Mpe maiki.
Naendelea.
Mpe maiki kwanza kusoma Biblia, mpe maiki.
Asome Biblia.
Mpe maiki. Rudia. Unajua ujanja pastor ni kanisani. Hapa si hivyo. Hapa tunasoma maandiko tunatafsiri, si kanisa. Rudia andiko. Wewe unaleta ujanja rafiki yangu.
Hapa hakuna ujanja.
Fanya haraka.
Inasema 27:45.
Aha. Ndio.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Aha. Ndio. Hata Safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Ndio. Mpe. Yesu anapaza sauti akiwa wapi mchungaji?
Yesu yuko msalabani.
Sasa unakataa nini? Mpe maiki huyo.
Mimi sijasema yuko msalabani.
Ndio.
Uko na masikio.
Subiri kidogo.
Sikiza. Ni mimi nilikuwa naeleza. Unajaribu kunizuia nisikaeleze maelezo yangu ili unichanganye.
Unajua pastor, maelezo ni police station.
Nyamaza, nyamaza, wakati ni wangu wa kueleza.
Hapa ni maandiko.
Yesu ameshaangikwa msalabani.
Akiwa hai amekufa.
Yuko hai, naelezea baba. Naelezea kabisa. Yesu ameshaangikwa msalabani, yuko hai, hajakufa. Number 1. Number 2, Yesu ameshapigiliwa msalaba huku hajalia. Number 2, Yesu ametobolewa huku hajalia. Yesu amevalishwa kirauni ya miiba, hajalia. Yesu yuko hai. Yesu anakuja kulia katika mstari huo wa 46.
Anasemaje?
Anasema hivi, Eli Eli lama, Mungu wangu Mungu wangu lama sabakthani, kwa nini unaniacha?
Nani huyo anasema hivyo?
Ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu analia anasema Mungu amefanya nini?
Yesu ninakuelezea.
Ndio, rudia tena.
Yesu analia anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Kwa hivyo Yesu anasema Mungu amefanya nini?
Ndio nataka kukuelezea. Wacha kuniuliza uliza maswali. Ninakuelezea. Yesu analia kwamba Mungu amemwacha kwa sababu Yesu amechukua dhambi za watu wote, na vile Mungu hawezi akatazama dhambi, lazima ageuke uso wake kutokana na wenye dhambi.
Ayubu 33 kijana.
Hivyo Yesu akageuka akaachana na Mungu. Mungu hajawahi muacha Yesu tena katika Biblia yote. Kila siku Yesu alikuwa anasema ukiniona mimi umeona Mungu. Kila kitu alikuwa anafanya na anasema ninafanya kwa sababu Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Hajawahi achwa na Mungu.
Rudia 46.
Lakini katika mstari huo Yesu kwa sababu ya dhambi zetu ametengana na Mungu.
Subiri kwanza. Subiri wewe mchungaji, subiri, subiri. Chukua maiki Omari.
Nimemaliza.
Chukua maiki.
Unajua mchungaji, mimi sina matatizo na maneno mengi Yesu anasema, hebu Ayubu 38:3 kijana.
sana.
Tuendelee.
Subiri kwanza. Unajua wewe unasema Yesu si Yesu, wakati andiko inasema Yesu ndiye analia.
Sijasema Yesu hajalia.
Haya, subiri kwanza, tulia kama maji, si nimekusikiliza. Ayubu 38:3 kijana.
Ayubu
Ehe. Fanya haraka.
alafu akuwe mtulivu.
Wachana na mashabiki, ni mimi na wewe. Fanya haraka.
Inasema Ayubu 38 inasema basi basi jifunge kiuno, jifunge viuno kama mwanaume,
Ndio. 3. Ah. Ehe. Ndio. Kama Biblia inasema pastor, kama wewe ni mwanaume ujikaze mshipi, ndio.
maana nitakuuliza neno
Wewe pastor, Biblia inasema mimi nikikuuliza neno,
nawe niambie.
si ati unizungushe na kuuliza 46 rudia 27. Hapo uchomoki, rudia.
Mathayo inasema
Rudia rafiki yangu. Rudia.
basi tangu saa 6 inasema na kama saa 9
Ndio. Hata 46. Sikiliza hapo wewe mchungaji, na kama saa 9 ndio
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
nani anapaza sauti?
Yesu anani
Mpe pasta. Mchungaji taratibu, mimi sitaki tugombane wala hatukujai kubishana. Yesu anapaza sauti nini?
Nimesema zaidi ya mara mbili kwamba Yesu yuko msalabani na Yesu ndiye analia.
Aha. Ndio. Ana
Sijasema ni Jalo, sijasema ni Muhammad, sijasema ni mtu yeyote, nimesema ni Yesu. Ni wapi hujaelewa?
safi. Haya, naelewa hapa 8:29 Yohana. Hapo ndo sikuwa nimeelewa. Yaani nilikuwa nataka useme ni Yesu anasema Mungu amemwacha.
sana
Yaani hapo ulikuwa uchomoki, fanya haraka. Alafu mimi nataka tuulize Yesu kama alikufa ama hakufa.
8:29 kitabu cha Yohana
Yesu mwenyewe tu.
sana
Huyo sio Yesu anaongea, huyo ni Mathayo. Maiti haiwezi ongea, fanya haraka.
inasema, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu,
Safi. Ndio. Ati Yesu anasema Mungu hajafanyeje?
hajaimwacha kwa sababu nafanya siku zote yaliyo yampendezayo.
Ndio. Yaliyo mpe. Kumbe Yesu anatuambia Mungu hajawahi fanya nini?
Ndugu yangu, unakubaliana nami kwamba unakubaliana nami hapo?
Rudia andiko. Rudia andiko. Rudia andiko na mahali, chukua maiki, rudia andiko. 3 3 wewe.
Kusikiliza muhimu.
3:9 Tito.
3:9
Ndio ndugu yangu wewe jana wewe. Wewe jana kaa pande hii nikupe maiki.
3:9 Tito.
Ndio Tito. Unajua mchungaji, huwa hatupendi kubishana.
Hatubishani hapa
Unajua kanisani unawasema wakishiriki wakikuuliza swali, una roho mchafu. Hapana. Ujanja. Yesu, ikiwa Yesu alibeba dhambi, mbona kanisani wewe kila Jumapili unaimbisha watu?
Sana.
Na kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Siku ile inakuja. Tulililo ni gani Yesu alibeba na ni gani wewe utabeba? 3:9 Tito.
Inasema lakini maswali ya upuzi
Ndio. Aha. Maswali ya upuuzi mchungaji, ujiepushe nayo.
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi
Na nasaba, hatujakuja kugombana pasta sisi.
na mashindano ya sheria,
Na mashindano yenye unataka kuleta mimi na wewe hatuwezi pasta.
kwa kuwa haina faida.
Haina faida kubishana rafiki yangu. Maliza.
Maana mtu aliyemzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza, mara ya pili mkatae.
Ndio. Pasta, mtu aliye mzushi. Safi. Safi. Mpe maiki huyu mwingine.
Anaye
Amani ya Mungu iwe pamoja na wewe ndugu yangu. Kuja pande nyingine. Aha, una swali?
Kuna swali sana.
Uliza.
Nilikuwa naulizaje?
Aha.
Wewe Waislamu, nyinyi Waislamu mnaombanga Mungu au mnaombanga Yesu?
Oh, sisi hatumuombi Yesu. 21:92 Qur'ani. Fanya haraka. Sisi hatumuombi Yesu wala Muhammad, tunamuomba Mungu. Na ukiomba Mungu kupitia Muhammad jahannam, ukiomba Mungu kupitia Yesu jahannam, lazima utaingia. Fanya haraka.
21
Uombe Mungu direct. 92 kijana.
92 Qur'ani inasema tumewaambia wote hao
Aha. Sikiliza hiyo, tuliwaambia wote hao.
kwa yakini huu umma wenu ni umma mmoja.
Safi. Ni umma, ni umma. Wewe sikiliza hiyo, generation yetu ni generation moja. Lakini wewe kila siku unakuja tukienda kuswali rafiki yangu. Kila siku unakuja tukienda kuswali. Inshallah kesho ni siku, na usichelewe chelewe. Kaburi iko karibu. Salamu alaykum wa rahmatullah.